Neno hili Kibaga Mission. Nilikuwa kama missionary huko wa Injili. Haleluya. Kukiwa mapori kabisa wakati huo. Tuling'oa visiki hapa vya kutosha kabisa. Na nakumbuka vijana fulani wakaniambia kwamba wewe unaandika Kibaga Mission. Hivi unajua maana mission wewe? Akasema la, huyu mtoto anasomesha. Yeye anataka mission ione mijengo mikubwa imekaa ina marumaru zinang'ang'aa zimekaa misalaba mingi sana. Haji kwamba mission ni ujumbe kwamba Yesu anaokoa. Haleluya. Ndio siri ya neno hilo. Nilimpa Yesu maisha yangu nikiwa na miaka 20. Sasa ni miaka 43. Natembea na huyu Bwana. Na nimekuwa shahidi kwamba ukitaka mambo yaende vizuri, mpe Yesu maisha yako. Haleluya. Wakati credit kushindwa, tukasema kwamba mwendi popote, maisha yatawashinda. Hebu nikuulize unayetazama, maisha yamenishinda kweli? Naonekana kama mtu ambaye maisha yamemshinda? He. Halo, shetani bwana hana adabu. Anataka usiogope na kutisha kwamba ufiki popote. Na afu hesabu zao naambia sasa utaibaje maisha bila wizi? Unajua dunia hii mambo ni mengi. Hapa nilipo njoni mnikabue mkitaka. Amulizeni Paulina. Sina chale yoyote hata yani haipo. Hilo karena kuchungulia wanasema ili upate pesa ukachungulia kwa mganga. Silijui linakuwa na rangi gani. Haleluya. Lakini ni baba wa watoto watatu na wajukuu sita. Bila hirizi, bila dhuluma ya mtu, bila chochote. Yesu anatosha. Ndio maana napenda kusema kwamba hakuna shida. Haleluya. Wakatabiria kwamba mtashindwa hapo mnataka kuendelea. Tumeendelea tujaendelea? Wakasema unajua bana vidini hivi wanaingia watu wajinga wajinga walioshindwa na maisha. Mtu mmoja namkumbuka hata kwa kabila ningemtaja lakini nisingekaudhi wa kabila mengine, wa watu wengine wa kabila hiyo. Anasema huyu ni Mchaga ambaye maisha yamemshinda huko, amekuja huku kutafuta tafuta maisha sasa amechanganyikiwa. Hivi jamani, mimi sijui niangaliaje yule bwana yule. Alikuwa na makengeza kweli. Sasa akasema hautafika popote. Tukutangazie tumezidi kuwa wengi. Haleluya. Na niombe mpaka sasa hivi huko askari Gabriel yuko na kikosi chako. Hiyo mindinga ya watu migari na hapa ihakikishe inaonyeshwa kwa kupaki vizuri, ikae mahali salama, alafu msiwape kazi ya kulinda magari. Wao wakae wamtukuze Bwana. Kikosi cha kazi kiwepo kazini kuhakikisha kwamba gari ya mtu yoyote haitoki hapa na scratch, pikipiki yoyote haitoki hapa imekaruzwa, baiskeli ya mtu haitoki hapa salama, kila kitu kikae sawa sawa.
Amina.
Kwa sababu Bwana amezidi kutuongeza. Wakasema nini wajinga wajinga. Sasa kwa taarifa yako nikuambie unanisikiliza huko mtaani. Tunavyo vya kutosha vichwani huko. Sio vidatu peke yake. Vitu vizito. Hizo BA, CMA, si vitu gani hapo zimejaa. Wajasiriamali hapa ndio kwao. Haleluya. Sema hiki nini kinaingia wajinga wajinga hapa? Kuna wakurugenzi wako hapa wa mashirika ya umma na biashara zao wako hapa. Wenye akili. Mameneja hapa utahesabu utachoka.
Ndio.
Walimu hapa ndio kwao.
Sana.
Haviwezi kusomesha hata vitoto. Njooni pale nyumbani kwangu niwapangulie degree 3 ziko hapo za watoto.
Haya.
Zimetupwa ufunguni huko. Haleluya.
Amen.
Hawezi kujenga nyumba. Njoo tukulaze kwenye nyumba. Nyumba zingine wanakaa kuku. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ache mambo ya sungura alishindwa kurukia ndizi alafu akasema sitaki ni mbichi. Mbichi namna gani? Mambo yote ni kwa Yesu, hakuna shida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miaka 43 natembea na Yesu.
Sikumuona mahali alipopungua. Nitaachaje kumpenda? Nitaachaje kumtumikia? Naanzia wapi? Kwa hiyo bakia tunatoa toke nje tukwambie kwamba mpendwa, karibu kwa Yesu. Acha kuchungulia chungulia mapipa hayo, njoo kwa Yesu. Acha kunusanusa ugoro huo, njoo kwa Yesu. Hiyo bangi itakubangua, njoo kwa Yesu. Hicho kisungura kitakumaliza, njoo kwa Yesu.
Amen.
Dunia hutaimaliza sana, itakumaliza.
Yeah. Yeah.
Nisiwe mhubiri tena rafiki yetu Reverend Kobwa, lakini kabla mkuleta nilete shukrani nyingi sana kwa kamati iliyoandaa mkutano huu, kamati ya uinjilisti na umisheni. Asanteni sana, logistics zenu ni nzuri, hakuna shida, na mliotupatia za bahasha na vitu kama hizo tutajaza kule mahela, maana sisi ni wale tuliochagua pesa zetu sisi kula na Mungu, sio kula na mganga. Haleluya! Kama kuna watu wanapata hasara waganga kwao ni sisi. Hapati sungura, hapati njiwa, hapati hela. Kwa hiyo bahasha zetu tutawapa na pesa nyingi, sio na wasiwasi. Lakini nashukuru nyote mlioitikia kwa siku ya kwanza kuhudhuria mkutano huu mzuri. Nyota njema onekana asubuhi. Haleluya. Tuendelee kushikamana hivi, tumtangaze huyu Bwana aliyetuambia endeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Na nashukuru majirani. Kuna majirani wazuri wanatupenda, wanatuombea, wanasapoti hata kwa kuwepo kwetu tu, hawana matata na sisi. Lakini nashukuru wale ambao wanahangaika na sisi, wengine wametupeleka kwenye mabaraza mengi. Nimeshapelekwa vikao vya kutosha hapa, vya kutosha tu. Na ni washukuru kwa sababu wanasema kila mtu ana uhuru wa kuongea na kusema na feelings zake na kila kitu, lakini ungetufahamu kwamba sisi hatuna ubaya na wewe, tunakutakia mema, usije kuwa adui yetu. Na ndio kitu tuleta hapa, kwamba tukwambie kwamba Mungu ni upendo. Pale pa kutuvumilia kidogo kama hivi, siku nyingine tukizidisha kwa sauti, wewe usipeleke barazani kutushtaki. Hili ni kanisa. Na nimewekea plot number pale barabarani kwenye geti pale. Wengine nadhani tutaondoka hapa, sisi tutavunja. Hatuvunji, ndio ofisi inakamilika sasa, ndio tunajikita kweli kweli hapa. Na tuna tutakukera sana, njoo tununue eneo lako. Tuongeze, si kiwanja kitutoshi. Njoo tupe mamilioni tununue eneo lako hilo. Nje na hapo wewe tuende kwa marafiki tu, hatuna ubaya. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana.